Unaweka matangazo yale ya waganga na nini na nini, watu wengi wanakuwa wakisema kwamba RommyJones hakustahili kufanya hivi kutokana na brand yake ilivyokuwa kubwa, ukizingatia yeye ni official DJ wa Diamond Platnumz. Pengine tulitegemea kumwona RommyJones akiwa balozi wa mabrand kubwa sana. Wewe kwa upande wako hizi comment unazichukuliaje kutoka kwa mashabiki zako?
Ukizungumzia comment, ili ni biashara, lakini sasa hivi inapita miezi 3 sijatangaza tena, lakini ni biashara ambayo inanifikia. Wakija Calvin Klein wakinifikia nitafanya nao, wakija brand yote kubwa ikinifikia nitafanya nao. Wale ni watu ambao walikuwa wananifikia, tukafanya biashara tumemaliza.
Okay, tupe experience ya jinsi ambavyo ilitokea ile clip ya Lukamba kule Marekani mpaka ukamzuia ukawa bodyguard wa ghafla.
Ile ilikuwa wanapunguzwa watu kwenye stage kwa sababu unajua katika my events tofauti kuna mashabiki, kuna watu ambao sio mashabiki, kuna watu wanakuja tu kwa kila mtu ana nia tofauti. Kwa the time ambao sisi tunapunguza watu, yule security nadhani akumtambua kwamba yule ni mpiga picha wa Diamond, ndio maana pia akamsogeza nyuma, lakini at the same time Lukamba naye anakimbilia kibarua chake, anakimbilia pia content zake. Kwa pale ndo kukawa kuna mkutano kati ya Lukamba na yule bodyguard, lakini at the end of the day tumewaelewesha, wakaombana msamaha. Yes,
Ni kweli wale bodyguard walikuwa mjui Lukamba, wewe ndo kaanza kuelewesha kwamba huyu ni mpiga picha wa Diamond Platnumz?
inawezekana pia kwa sababu wangekuwa wanamfahamu asingemtoa. Kwa ndio maana baada ya kuelezea Diamond naye alikuja akamuelezea pale kwenye stage, tukaendelea na kazi. Baada ya show kuisha, bodyguard wakaja wakamwomba msamaha Lukamba, tukaendelea na maisha.
Kwamba Kiingereza kilikuwa tatizo kwa Lukamba.
Sidhani Lukamba anaongea Kizungu, lakini sasa katika ugomvi hata ukisema uelezee kitu kwa Kiswahili kwenye ugomvi ni ugomvi tu. Ni hivyo.
Okay, Romy, system inakuja na ngoma tofauti tofauti na baadhi ya wasanii. Tumeona pia umefanya kazi na wasanii wa hapa Bongo na Afrika kwa ujumla. So far tuambie kuhusiana na ulivyokuwa Marekani. Umepata nafasi kufanya project na msanii yoyote wa Marekani ama kuna mazungumzo yoyote na msanii wa kutoka Marekani ambao pia mna mazungumzo pia?
Kwa sasa hivi bwana, ile kazi ni ngumu. Ile kazi ni ngumu, alafu pia ile kazi inahitaji kipato kikubwa sana. Kwa sababu kwa kwetu sisi huku Tanzania kupata pesa kwa DJ ni ngumu sana. Sorry, pesa wanapata wasanii ambao wanafanya nao ngoma kwa sababu wanafanya show, wanafanya nini. Kwa sisi ambao ma DJ pesa unaweza kuwa unapata kwenye mitandao, digital platforms ambayo ni ndogo pia. Kwa hiyo najaribu kuangalia nifanyaje ili nikitaka kutengeneza album ya pili ambayo nilipanga niifanye 2022 niifanye kwa ukubwa zaidi. Japo ilikuwa target yangu ni kufanya, nimefanya na watu wa Afrika, nimefanya na watu wa Jamaica, point yangu ilikuwa kufanya na watu wa Europe, watu wa America kwa mara ya pili, lakini pia bosi ambaye nilikuwa nafanya naye kidogo hayuko sawa. Kwa hiyo sasa siwezi tu kukurupuka kwa sababu niko Marekani, naweza kuonana na huyu, naweza kuonana na huyu nika no. Bahati nzuri naongea na kila mtu, naongea na watu wengi pia, lakini siwezi kuongea na kila mtu kwa sababu ile ni biashara. Katika kuongelea biashara lazima uongelee kipato, uongelee wanafanyaje, mnapataje pesa, mnagawana vipi. Kwa sasa hivi nadhani bado kidogo.
Okay. Sawa. Romy ni mtu wa fashion sana. Tunaona unapenda sana kuvaa. By the way, leo tumeona Suti Bega ameintroduce kiatu kipya ikiwa ni brand ambayo kibongo bongo ni mara chache sana kwa mtu kama Suti Bega kuleta kitu kama hicho. Comment yako ikoje kuhusiana na hivi?
Viatu ni vizuri sana, viatu ni vizuri kama unavyoviona vizuri na tofauti tofauti, hata mtu ambaye anaona anajua kabisa ni vitu tofauti. Tumpongeze kijana mwenzetu, amejitahidi sana. Ni vijana ambao wanafanya kazi pia wana nafasi. Kwa ambaye unanitazama sasa hivi, kama una nafasi tupiganie tupate nafasi, alafu tuioneshe kwa ufasaha zaidi tunaifanyaje na tunawezaje kuifanya. Tuombe Mungu atujalie tupate nafasi, tupate kuonekana, kuonesha pia kipaji chetu, tuoneshe nafasi yetu. Amepata muda, amepata nafasi, anaonesha sasa kipaji chake, anaonesha na nafasi yake anaitumia namna gani.
Okay, katika vitu ambavyo RommyJones uliviandika wakati uko Marekani, ulikuwa unawasihi watu kwamba tuachane haya mambo ya kugawana gawana, lakini pia ukazungumzia swala zima la Watanzania ambao wanaishi nchini Marekani pia waweze kujitokeza kwenye show ili angalau tuitoe hii aibu ambayo imekuwa ikisemekana kwamba ipo kwenye mitandao ya kijamii. Labda pengine kuna juhudi binafsi ambazo ulizifanya baada ya kuandika ujumbe ule kwa Watanzania ambao wapo kule labda Marekani, umepata nafasi ya kuzungumza nao?
Kikubwa ambacho naweza kusema kwamba huwezi kumlazimisha mtu kufanya kitu, lakini wengi wetu ambao wa Tanzania tunaoishi nchi za nje hatujihusishi na burudani. Wengi ambao tunaishi nchi za nje tunajihusisha kule, tunaenda kutafuta maisha.
Kutafuta maisha ni kwa namna tofauti, sio kwa namna ya kufanya entertainment. Na ndio maana hata kwenye show zetu Watanzania wanaokuja ni wachache. Ndio maana hata Nigerians show zao wanaoenda ni wengi, kwa sababu kule Nigerians wengi wanajihusisha na entertainment. Kama huyu atakuwa ana club, basi huyu ana nini, huyu ni promoter, huyu ni nani, afu wao ni wako wengi zaidi. Sisi hata kama tupo wengi, actually sio wengi sana, lakini wengi wetu tumeenda kutafuta maisha. Tena sio kutafuta maisha kwa njia ya kiburudani ya kimziki. Tumeenda kutafuta maisha kwa njia ya labda huyu kaenda kufanya kazi sehemu fulani, huyu kaenda kufanya kazi sehemu fulani. Kwa hiyo hata ukisikia Diamond anakuja unatamani kwenda, lakini labda siku hiyo unaingia ofisini tena, unaingia kuanzia asubuhi, ukitoka saa 12 unaingia sehemu nyingine. Kwa hiyo nachoweza nafanya kazi, anamshikisha Mnigeria, anamshikisha sijui nani, ili tuweze kupata flavor tofauti. Hata Mnigeria ambaye anaishi nje au Mkenya anaishi nje aweze kuja, hata Mtanzania ambaye kidogo naye anapata free aweze kuja, ili tuweze kuwajaza. Kikubwa tu ni kufanya kazi kwa bidii na kuongeza namna tofauti.
Okay. Sawa. Nakurudisha nyuma kidogo, tumesikia umezungumzia kuhusiana na product ambayo pia ameileta Suti Bega. Vipi kwa upande wa Romy Jones, ana plan yoyote labda kuja na product yake, labda let's say kofia na nini na vitu kama hivyo?
Mimi bwana, muda sahihi ukifika vitu vitaonekana, lakini nikisema niseme hapa nitaendelea tu kusema, nitaonekana nasema kama watu wengine wanavyosema, lakini muda sahihi ukifika watu wataona katika peji yangu, katika mitandao tofauti tofauti kwamba bwana RJ the DJ kaleta hiki, kaleta hiki, lakini nikisema ni ahidi sasa hivi itakuwa ni uongo.
Sawa.
Tunaongea na watu wengi pia, lakini siwezi kuongea na kila mtu kwa sababu ile ni biashara. Katika kuongelea biashara lazima uongelee kipato, uongelee wanafanyaje, mnapataje pesa, mnagawana vipi. Kwa sasa hivi nadhani bado kidogo.
Okay. Sawa. Romy ni mtu wa fashion sana. Tunaona unapenda sana kuvaa. By the way, leo tumeona Suti Bega ameintroduce kiatu kipya ikiwa ni brand ambayo kibongo bongo ni mara chache sana kwa mtu kama Suti Bega kuleta kitu kama hicho. Comment yako ikoje kuhusiana na hivi?
Viatu ni vizuri sana, viatu ni vizuri kama unavyoviona vizuri na tofauti tofauti, hata mtu ambaye anaona anajua kabisa ni vitu tofauti. Tumpongeze kijana mwenzetu, amejitahidi sana. Ni vijana ambao wanafanya kazi pia wana nafasi. Kwa ambaye unanitazama sasa hivi, kama una nafasi tupiganie tupate nafasi, alafu tuioneshe kwa ufasaha zaidi tunaifanyaje na tunawezaje kuifanya. Tuombe Mungu atujalie tupate nafasi, tupate kuonekana, kuonesha pia kipaji chetu, tuoneshe nafasi yetu. Amepata muda, amepata nafasi, anaonesha sasa kipaji chake, anaonesha na nafasi yake anaitumia namna gani.
Okay, katika vitu ambavyo Romy Jones uliviandika wakati uko Marekani, ulikuwa unawasihi watu kwamba tuachane haya mambo ya kugawana gawana, lakini pia ukazungumzia swala zima la Watanzania ambao wanaishi nchini Marekani pia waweze kujitokeza kwenye show ili angalau tuitoe hii aibu ambayo imekuwa ikisemekana kwamba ipo kwenye mitandao ya kijamii. Labda pengine kuna juhudi binafsi ambazo ulizifanya baada ya kuandika ujumbe ule kwa Watanzania ambao wapo kule labda Marekani, umepata nafasi ya kuzungumza nao?
Kikubwa ambacho naweza kusema kwamba huwezi kumlazimisha mtu kufanya kitu, lakini wengi wetu ambao wa Tanzania tunaoishi nchi za nje hatujihusishi na burudani. Wengi ambao tunaishi nchi za nje tunajihusisha kule, tunaenda kutafuta maisha, kutafuta.